Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yaani moja kati tena kama hujaendelea, Simba lazima uzungumze with confidence.
Nini Shafi?
Mimi huwa sipendi unafiki unafiki.
Nini tena?
Kulikuwa na battle kwamba nani ataingiza uwanja, nani ataingiza watu wengi.
Aha.
Simba kaingiza watu wengi.
Kweli.
Ndio ukweli.
Yani
Kuliko Yanga.
Kuliko Yanga.
Nani kakusanya takwimu?
ndio.
To the extent kwamba to the extent uwanja wa Uhuru ilibidi ufunguliwe, ikawekwa LED kwa wale waliokosa
Mkusanya takwimu ni nani?
Screen.
nafasi ya kuingia uwanja mkubwa, wakaangalizia mechi kwenye uwanja wa Uhuru kupitia kwenye screen.
Ila Dauda pia na nyie mlikuwa na advantage kufanya baada ya Yanga.
No, mi nilihisi kuwa no, mi nilihisi walikuwa na disadvantage kwa sababu ilikuwa ni katikati ya wiki.
Maana unawasoma wenzio wamefanya nini? Wewe unajiongeza kidogo. Wamfanya katikati ya wiki.
Nilifikiria hivyo. Lakini nikashangaa jana natumia message na washikaji zangu wamekuja kutoka Arusha, kuna wengine wamekuja kutoka Mbeya, wengine wamekuja na coasters by the way, wamejazana.
Na nafikiri alichozungumza Shafi kuhusiana na issue ya uwanja wa Uhuru, nafikiri kuna fursa ambayo si wa kuiona. Wangeweza kuorganize matawi mikoani, vibandaumiza labda matawi
Wangefanya kama vile tulivyofanya na East Africa Got Talent. Kuwa watu wengi wanaweza kwenda
unaelewa? Watu
Tulivyofanya EWF.
maeneo vituo.
wakaona, kwa sababu unajua sio wote ambao wangeweza kuwa purchasing power ipo kwa baadhi ya watu, kuna wengine hawana.
Yeah. Yeah. Safiri.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni fursa ambayo Simba wanaweza wakaiorganize, na ni moja kati ya njia ambazo nimewapa wazo tu, ni moja kati ya njia ambazo wanaweza wakafanya link up matawi yao na timu kama timu.
Safi lakini, safi. Sio wao tu lakini. Na sio wao tu, hata hizi timu zingine kiukweli.
Exactly, hata timu na jana kwenye Sports Extra hapa tumekuja na story Biashara United Mara huko.
Ndio.
Na wamekuja na Biashara United Family Day.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo just imagine hili swala kila mojawapo kati ya timu 20 wakizibeba.
Wakizibeba.
Hata baadhi ya timu kama Azam wana fan base na ni moja kati ya njia za kuongeza mashabiki wao. Kwa sababu nafikiri Azam kidogo wamekuwa na slack kwenye hilo eneo la
Exactly.
La mashabiki.
kujitengenezea fan base.